Shalom, shalom watu wa Mungu. Nikukaribishe kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe ni nini kinakufanya rafiki wa Yesu Kristo. What makes you a friend of Jesus? Kwa sababu bila kuwa rafiki wa Yesu kuna possibility kubwa ya kuto experience ule ufufuo na uzima wa Yesu Kristo. Tunachotakiwa kujua ni kwamba Yesu alikufa msalabani, akazichukua dhambi zetu, na sasa tuna uzima wa milele. Kwa hiyo tunapomwamini, ina maana hatuliamini tu jina tu basi kwamba tupate matokeo, bali ni kuhuishwa na kuwa wana wa Mungu aliye hai. Ndio maana akasema tubadilishe nia zetu ziwe ni nia ya Kristo, na ili kupitia nia hiyo hiyo tupate kile kilichoandaliwa naye na kile alichopata baada ya kutukomboa. Maana Yesu yeye hakuwa mwenye dhambi, bali alifanyika dhambi ili sisi tusamehewe dhambi. Ni kwa nini ilikuwa hivyo? Ni kwa sababu aliona dhabihu isiyohusisha damu ya mwenye haki haitoweza kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo basi, kwa sababu hiyo yeye alifia dhambi zetu, ina maana ameshatengeneza njia, ushindi. Na yeye pia alikuja kuharibu kazi zote za shetani, kwa sababu kama kazi ya shetani ilianza kwenye kizazi kile cha kwanza cha Adam alichokiumba Mungu, ina maana dhambi hiyo hiyo isingeweza kuvunjwa bila kizazi cha Mungu kipya ambacho kilikuwa na uwezo wa kuishinda dhambi. Kwa hiyo tunapomwamini Yesu tunapata matokeo ya kuwa watoto wa Mungu. Tunapomwamini Yesu tunapata matokeo ya kuishi maisha yale yale Yesu ambayo aliyapata mazuri, lakini pia tunaweza kubadilika miili yetu na kuwa chombo kitakatifu, bali si chombo cha tamaa za macho, tamaa za mwili na kiburi cha uzima. Leo nataka uanze kubadilisha nia yako, maombi yako na fikra zako. Umeomba sana siku nyingi fedha, ndoa, afya, lakini sasa anza kuomba moyo uliopondeka na kuvunjika. Anza kuomba vipawa vya Roho Mtakatifu. Anza kuomba uwepo wa Mungu uwe ndani ya maisha yako. Anza kuomba Mungu akupe moyo uliopondeka na kuvunjika. Anza kuomba Mungu akupe moyo wa unyenyekevu. Unapokuwa na moyo wa unyenyekevu, Mungu anakuheshimisha. Ndio maana Yesu akaweka wazi akasema, heri wale wenye moyo wa unyenyekevu, maana hao ndio watakaoheshimiwa. Kwa hiyo kumbe kiburi kinatangulia anguko, lakini moyo wa unyenyekevu unatangulia kuinuliwa. Kwa hiyo kuna kanuni za kumfanya mtu mkuu ambazo watu wengi hawajui, lakini ndo hizo zinazofundishwa hapa sasa hivi. Hebu angalia, kama unataka kuwa nyota milele, kama unataka kuwa mwangaza milele katika Kristo Yesu, kuna kitu hichi. Soma kitabu cha Danieli 12:3, anakwambiaje kwamba na wale wenye hekima siku zote watang'ara kama mwangaza wa anga, lakini wale wawaongozao watu kutenda haki, wale watakuwa nyota milele. Kwa hiyo unataka kuwa nyota milele, inawezekana hujajua siri. Siri ni kuwashauri watu kutenda mema, kumfata Yesu, kubadilisha hali mbaya na kuanza kufata njia inayompendeza Mungu. Maisha yako hapa duniani, ukifuatilia watu walioacha historia ya kudumu hapa duniani, ni wale watu waliokuwa wanatetea haki za watu na kuwaongoza watu kutenda haki na kuondoa maisha yao kutoka kwenye mikono ya wadhalimu. Wakoloni mbali na kumiliki, lakini historia zao na baadhi ya wao hawajawahi kujulikana na wengi wamepotea. Lakini wale waliohusika katika ukombozi, wakina Nelson Mandela, wakina Julius Kambarage Nyerere, watu mbalimbali, wakina Malcolm X, wakina Abraham Lincoln, ni watu ambao mpaka leo wanakumbukwa vizazi na vizazi. Wakina Martin Luther King. Kwa maisha na safari yako, hutakiwi kufanya vitu ili wapendeze wanadamu, bali fanya vitu vinavyomtukuza Mungu, alafu Mungu atakutukuza mbele ya mataifa na mataifa. Unataka kuwa nyota duniani? Unataka kufanikiwa kuliko kawaida? Unataka kuinuka na kuwa mtu mkuu duniani? Anza kutafuta hekima, Anza kuongoza watu kutenda haki. Anza kuwaelekeza watu kwenye kazi ya Mungu. Anza kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anza kufanya mapenzi ya Mungu kwa 100%. Kuna watu wengi leo wanaingia kwenye masuala ya injili kwa ajili ya maslahi ya tumbo zao, matumbo yao. Ukifanya kwa nia hiyo, Yesu Kristo atakupoteza na hautoweza kufika popote. Lakini ukiwa na nia njema, nia ya kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, kuwasaidia watu walioonewa, kumtangaza Kristo aliye hai na kutembea katika misingi yake, na kupa uhakika hakuna giza litakalokufunika, bali utang'ara milele na kuwa nyota hapa duniani. Nataka nikwambie rafiki yangu, inawezekana kuwa mwanasiasa mkubwa, kuwa mfanyabiashara mkubwa, kuwa mtu mkuu duniani. Unapokuwa na nia ya Kristo ndani yako, yote yanawezekana kwa Yesu. Nataka nikukumbushe na nikwambie, nina vitabu vingi sana, nina mafundisho, lakini pia unaweza utufuatilie kwenye madhabahu yetu ambayo ipo Dar es Salaam. Mungu anatenda miujiza, ishara na maajabu. Mungu sasa hivi anazungumza wazi wazi. Maisha yako hapa duniani, usikubali kufa mtu wa kawaida, na wakati kuna kanuni za kufanya mambo makubwa. Watu wanaomtafuta Mungu, watu wanaotafuta umaarufu kwa njia za kishetani, fuatilia maisha yao. Leo wanatamani wasingeingia kwenye hiyo mikataba. Lakini wewe uliye na Yesu, anza kushangilia muda wote kuanzia sasa. Natamka juu yako, mambo yako yamebadilika na utakuwa nyota milele kwa jina la Yesu. I love you. God bless you in Jesus name. I love you. Thank you.